Min ashaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Awalu ma nastaftihu maqala bidhikri lhamdi rabbina taala wa nasalu llaha lana li'ana fima tawaffayna min alibana. Thumma assalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah subhanahu wa ta'ala, pale Mwenyezi Mungu subhanahu aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama kwa utukufu wake Allah, leo ni siku nyingine tena tunayoanza kukufikishia mambo mazito na mambo matukufu yake Allah tabaraka wa taala kupitia vimeavyo ardhini ambavyo tutaenda kuvitumia ili iwe ni faida kwetu sisi na ili iwe ni tiba kwetu sisi kutokana na maradhi ya aina mbalimbali yanayosumbua katika afya na miili yetu kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Wiki iliyopita ilikuwa ni wiki ya mdimu mwitu sambamba na dua maalum ambayo iliongoza kwa lengo la kumwomba Mwenyezi Mungu Subhana atufanyie wepesi katika maisha yetu kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wiki hii ni wiki nyingine tena ya kitu kingine kipya kabisa kabisa ambacho Nyumba ya Tiba na Dua inakifikisha kwako kwa mapenzi na mahaba makubwa kabisa kwa idhini yake Tabaraka wa Taala, kuwapenda ndugu zangu, kaka zangu, baba zangu, mama zangu, wana Mtwara ambao kwa namna moja ama nyingine wanahitaji ponyo yake la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wiki hii ni wiki tunasema wiki ya mafuta ya dhahabu, zaitu dhahabi, mafuta ya dhahabu. Kwa nini ni mafuta ya dhahabu? Ni kwa sababu ni mafuta ambayo yameelezwa na watafiti wa aina mbalimbali wa mimea, watafiti wa aina mbalimbali wa mimea na wataalamu wa kupitia mimea au mafuta yatokanayo na mimea, wakaelezea katika vitabu mbalimbali katika hali ya kutaka kuzijenga jamii zetu zipate ufahamu kulingana na hiki tunachoenda kukifanya, kwamba mafuta hayo yakikutana kwa pamoja yanakuwa na thamani kubwa sana, kwa sababu thamani yake imelinganishwa na thamani ya dhahabu, wakaita zaitu dhahabi, mafuta ya dhahabu. Subhanallah. Na nitakutajia mimea ambayo iliyofanya mpaka wanawazuoni waweze kuyaita mafuta haya yaitwe mafuta ya dhahabu. Kuna mimea takriban mimea 10 kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Ni mchanganyo utokanao na mimea 10. Wakaeleza katika hali za namna hiyo, kama mafuta haya yanaenda kukutana kwa pamoja, basi thamani yake ni sawasawa na thamani ya dhahabu katika hali unavyoiona. Na ndivyo na mimi nikasema kama unaipata ukiwa nayo mkononi, tayari tambua ya kwamba umeshika dhahabu katika mkono wako, na dhahabu hiyo kwa maana thamani yake ni thamani aghali, thamani yake ni kubwa sana kwa kuweza kutibia maradhi yanayosumbua katika mwili wa mwanadamu. Mimea hiyo, wa kwanza ni mmea unaoitwa zaitu murinja. Zaitu murinja, yani tunakusudia mafuta ya mronge. Zaitu murinja, mafuta ya mronge. Lakini mafuta aina ya pili yanayoenda kuwa pamoja tunasema ni zaitu nakhila. Zaitu nakhila, yani mafuta ya chikichi, mafuta ya chikichi, kwa maana wengine wanaita mawese, Watu wa Mbeya, watu wa Kigoma kule na hata Bukoba, maeneo ya Tabora wanafahamu vizuri, wanaita mafuta ya chikichi na zaitu nakhila. Lakini pia mafuta aina ya pili ambayo yatakuwepo yanaenda kutimiza kitu kinachoitwa mafuta ya dhahabu, tunasema ni zaitu duwaru shams, mafuta ya alizeti. Subhanallah. Yaani hii ni michanganyo ambayo inaenda kupimwa kwa vipimo maalum, vipimo vya kitiba, kwa namna ambavyo watafiti na wataalamu wa mimea wameelezea. Kama mtu ataenda kupata, basi anaenda kuikamata dhahabu katika mkono wake. Yaani ni mafuta yenye thamani ya dhahabu katika hali ya namna hiyo, na mimi nikaita mafuta ya dhahabu. Ama mmea wa nne ambao tunapata mafuta yake yanaitwa zaitu khurui, mafuta ya khurui, yani mafuta ya nyonyo. Haya ni mafuta ya nne, nayo yameingizwa kwa kipimo maalum cha kitiba, yani yaende kuwa ni tiba na wala isiwe ni kama chakula au katika hali nyingine. Lakini pia mafuta aina ya tano ni mafuta yanaitwa zaitu ruman, mafuta ya komamanga. Nayo mafuta ya komamanga yanaingia katika mchanganyo huu ili kwenda kutimiliza idadi ya mjumuiko wa mafuta, ili kwenda kupata jina halisi la wanawazuoni walivyosema, yakaitwa zaitu idhahabi, mafuta ya dhahabu. Lakini mchanganyo wa sita ni mafuta yanayoitwa zaitu arqasus, mafuta ya alkasusi. Nasema alkasusi mujarrab, subhanallah. Haya ni mafuta aina ya sita ambayo yanaingia katika mchanganyo wa mimea mingine, mafuta mengine, ili kwenda kutimiliza jina kamili la wanachuoni walioita zaitu dhahabi, mafuta ya dhahabu. Lakini mmea wa saba ambao unatoa mafuta yake pia yamo katika mchanganyo wake, tunaita zaitul hulba, mafuta ya uwatu. Mafuta ya uwatu nayo yanaingia katika mchanganyo wa mafuta mengine. Kwa ujumla wake yanaenda kutengeneza kitu kinachoitwa zaitu dhahabi, mafuta ya dhahabu. Lakini mmea wa saba mafuta yake ni zaitu habat sauda, mafuta ya habat soda. Mafuta ya habat soda yanaenda kutimiliza kuweka idadi kamili ya kitu kinachoitwa zaitu dhahabi, mafuta ya dhahabu. Ama mmea wa nane na sisi tunaita ni mmea wa rihani. Mmea wa tisa, mmea wa rihani, yani mmea mafuta ya rihani, mraihani, mrihani, mafuta yake yanaenda kutimiliza kuwa idadi ya nane kwa mchanganyo wa pamoja inaitwa zaitu dhahabi. Ama mafuta ya tisa ni mafuta ya zaitu tini, mafuta ya tini, mafuta ya tini 10. Mafuta ya 10. Bwana Kimata hapa amenikumbusha mafuta ya 10 ya idadi ya 10 yanayotimiliza mimea 10 ni mafuta ya tini. Mafuta ya tini yanapatikana ndani yake kwa mjumuiko, yanaenda kukamilisha ujumuiko wake kuitwa zaitu dhahabi, mafuta ya dhahabu. Yameitwa mafuta ya dhahabu kwa sababu wanawazuoni namna gani walivyoelekeza katika mimea na wakaeleza kwa namna ambayo kama mimea hii itaenda kukutana kwa pamoja mafuta yake, basi thamani yake ni kubwa sana kama thamani ya dhahabu, na wakaita kwa pamoja yanaitwa zaitu dhahabi, mafuta yenye thamani ya dhahabu. Insha Allah, na sisi ndio tunakuletea ndani ya wiki hii kwa idhini yake tabaraka wa taala. Katika hali ya namna hiyo basi tunasema tunaanza na mmea wa kwanza kuanza kueleza siku hii, yanaitwa zaitu nakhila, mafuta ya mawese, walau tupate faida zake katika hali ambayo Mwenyezi Mungu atakayotuwezesha kwa idhini yake subhanahu subhana. Ikhwani, ndugu zangu, mafuta ya mawese au mafuta ya chikichi ni mafuta ambayo yanatambulika sana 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 hapa kwetu Tanzania, na hasa katika mikoa ya nyanda za juu kusini, mikoa ya magharibi wanatambua sana, au hata baadhi ya mikoa ya kaskazini magharibi wanatambua sana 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 tunaposema mafuta ya chikichi. Sasa leo naanza na mmea huu kuelezea kwa idhini yake tabaraka wa taala, ili tuende kupata makubwa na matukufu, kuondoa maradhi katika miili yetu kwa kunywa mafuta ya dhahabu na kuchua mafuta ya dhahabu kwa idhini yake subhanahu subhana. Waweza kuitafuta nyumba ya tiba na dua kwa namba ya 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba 0758 67 85 52, 0758 67 85 52.
Naam, ndugu zangu, karibuni sana ndani ya nyumba ya tiba na dua. Siku ya Jumamosi na Jumapili ndio siku yatakayozinduliwa haya mafuta ya dhahabu, Zaitul Zahab pia. Karibuni sana ndani ya nyumba ya tiba na dua ambayo inapatikana hapa Mtwara mjini, maeneo ya Chuno Mnarani, karibia na barabara iendayo Machinjioni au shule ya msingi Chuno. Mafuta haya ni muhimu sana ndani ya mwili wa mwanadamu. Yana mchanganyiko wa mimea 10 na kila mmea mmoja una uwezo wa kutibia maradhi zaidi ya moja. Kwa hiyo unapokuja kupata haya mafuta ukayanywa na ukachua sehemu ambayo ina maumivu, itakuondoshea maumivu mbalimbali kama vile maumivu ya magoti, maumivu ya misuli mwilini mwako. Kwa hiyo natumia fursa hii kukukaribisha siku ya Jumamosi na Jumapili ndani ya nyumba ya tiba na dua, ili uje uyapate haya mafuta kwa sadaka yako ndogo tu ya shilingi 10,000 siku ya Jumamosi na Jumapili hapa hapa Mtwara mjini. Njoo uchukue haya mafuta ili uondoshe maradhi mbalimbali ambayo yanakusumbua mwilini, maumivu ya viungo mbalimbali ambavyo vinakusumbua kama vile misuli inawaka moto inakusumbua. Wewe ndugu yangu umezoea kuwa unakimbia kimbia, unafanya mazoezi, lakini misuli haiachi kuuma. Karibu na nyumba ya tiba na dua. Ndugu yangu magoti yanakusumbua, ni njoo uchukue mafuta unywe ili yatibie na maradhi ya ndani, na uje uchue ili yatibie maradhi ya nje ya ngozi. Karibu sana. Na mafuta haya ni mazuri kabisa kwenye kulainisha ngozi, ndugu zangu, wale wadada zangu ambao wanapenda kulainisha ngozi, karibuni sana. Lakini tutafahamu faida ya mmea mmoja baada ya mwingine ili kujua tunaenda kuyafanyia kazi gani ndani ya miili yetu.
Naam, biidhnillahi tabaraka wa taala. Shukran sana bwana Isa Kimata, mzee wa kum kum ya habibi kamtanam.
Naam.
Kwanza tufahamu zaitun nakhila, mafuta ya chikichi. Tunasema zaitun nakhila min masadir duhuni mushbi'ati liihtiwaihi ala hamdi albalmitik. Sema mafuta ya nakhila, yani mafuta ya chikichi, ni moja ya mafuta ambayo yanajulikana ni mafuta yenye kushibisha, kwa sababu yamekusanya kiwango kikubwa cha asidi inayoitwa balmitiki, Kama yahtawi ala nasabati alia min hamdi aulik, kama jinsi ambavyo ndani ya mafuta ya mawese ya chikichi ndani yake kuna kiwango kikubwa kabisa cha asidi inaitwa uliki.
Naam. Ndio. Naam.
Wanasabat asghar min hamdi linulik, Na kiwango kidogo pia kinapatikana ndani mwake cha asidi inaitwa linoleic acid, yani linoleic acid inapatikana kwa kiwango kidogo ndani ya mafuta ya chikichi.
Naam.
Wa hamdu satiriki, na asidi inaitwa citric acid nayo inapatikana ndani ya mafuta ya chikichi katika hali ya namna hiyo.
Naam.
Yurja'u al-lawnu al-ahmar burtuqali mumayyaz lahu liihtiwaihi ala madadat al-aksida al-ma'rufati biismi karotinat. Anasema katika hali ya namna hiyo mafuta ya mawese au mafuta ya chikichi yamekusanya kiwango cha rangi nyekundu, yanakuwa na rangi nyekundu kama yakiwa yamechemshwa, na kama yanakuwa yameganda yanakuwa na rangi ya umanjano.
Naam. Naam.
Ndio maajabu ya haya mafuta jinsi yalivyo. Yakiganda yanakuwa manjano, yakiwa katika hali ya kuchemka yanakuwa mekundu.
Naam.
Sasa mwanachuoni anasema mafuta haya yana rangi nyekundu, lakini nyekundu yenyewe yenye kuelekea kwenye urangi wa chungwa, wanasema rangi ya chungwa, wengine wanasema rangi ya chenza.
Naam.
Katika hali ya namna hiyo tena almumayyiz lahu, ambayo rangi hiyo ikitambulika vyema kwa mafuta hayo, liihtiwaihi ala madadati alaksida, kwa sababu ndani yake kumekusanyika kiwango kikubwa cha antibiotiki maalum almarufati biismi karotinat, yani karotinat acid, yani antibiotiki maalum inaitwa karotinat.
Naam.
Bima fi dhalika sabaqati albita kirotin, katika hali ya namna hiyo kwa kupatikana karotinat na kukusanyika zile asidi nyingine ambazo tulizosema citric asidi, uliki asidi, linoliki asidi, na hii karotinat inaenda kutengeneza kitu kinachoitwa beta carotene. Subhanallah.
Naam.
Yani haya yote ni tafiti za wataalamu wanavyoelezea kuhusiana na mafuta yatokanayo na mimea kwamba ina nini na nini ndani yake. Sasa hawa ni wataalamu wanafanya tafiti hizo, lakini Mwenyezi Mungu toka karne ya 7 huko alishaeleza, anasema falyanzuril insanu ila taamihi, afanye tafiti mwanadamu kwa chakula anachokila.
Naam. Naam. Naam.
Sasa ukisikia tafiti ndo kama hizi hapa kwamba hiki unachokila kina nini na nini ndani yake, na hivyo vitu vinavyopatikana ndani yake vinakusaidia nini we mwanadamu pindi utakavyovila. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, twende pamoja, tutakuja kuona hizi beta carotene zinafanya kazi gani ndani ya katika mwili wa mwanadamu. Linoleic acid inafanya kazi, linoleic acid inafanya kazi gani ndani ya mwanadamu? Citric acid inafanya kazi gani ndani ya mwili wa mwanadamu, na asidi nyingine nyingi ambazo zinazopatikana ndani ya mafuta ya chikichi au mawese. Kwa idhini yake tabaraka wa taala, mawese haya yataenda kukutana na mafuta ya mronge, mafuta ya alizeti, mafuta ya nyonyo, mafuta ya komamanga, mafuta ya alkasusi, mafuta ya uwatu, mafuta ya habati soda, mafuta ya rehani na mafuta ya tini. Kwa ujumla wake yanaitwa zaitu dhahabia, mafuta ya dhahabu, mafuta yenye thamani ya dhahabu kwa ajili ya kutibia maradhi katika mwili wa mwanadamu. Na imeitwa mafuta yenye thamani ya dhahabu kwa sababu yani thamani yake ni kubwa sana, kwa sababu yana uwezo wa kutibia maradhi katika mwili wa mwanadamu, yale maradhi madogo madogo na hata yale maradhi makubwa makubwa yaliyoshindikana. Kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala, mtu anabakia salama katika hali za namna hiyo.
Biidhnillah.
Sasa beta carotene pia itakapokuja kujitengeneza hii beta carotene, mwanachuoni anasema wallati tatahawwal dakhila aljismi ila vitamin A. Sasa kisha hii beta carotene nayo inapokuwa imeingia katika mwili wa mwanadamu, nayo inaenda kubadilika katika mwili wa mwanadamu baada ya mtu huyu kuwa amekunywa mafuta haya au amechua mafuta haya yamezama ndani ya mwili, inaenda kubadilika inakuwa vitamin I, vitamin alifu au vitamin A. Inabadilika. Kwa hiyo mwanadamu anaenda kupata vitamin A ndani ya mwili wa mwanadamu. Kama yahtawi dhalika ala vitamin H, kama jinsi ambavyo pia baada ya kutengenezeka vitamin A pia itaenda kujitengeneza vitamin H.
Katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo lakini katika hali ya namna hiyo mwanachuoni anaendelea kubainisha kwamba tahtawi milaqati kabirati min zaiti nakhili bihajmi 14 jirama. Anasema kijiko kimoja tu, ile kijiko kimoja cha mawese au kijiko kimoja cha mafuta ya chikichi, ukikiteka kile kijiko kimoja, anasema tena kijiko kikubwa, anasema kimebeba kiwango kikubwa cha gramu 14 za hizi madini yanayopatikana ndani yake.
No.
Mfano, ndani ya kijiko kimoja kunapatikana kitu kinachoitwa saaratu hararia kwa kiwango cha 114. Ndani yake kunapatikana duhunu ejram 14. Ndani yake, ndani ya hicho kijiko kimoja kunapatikana mafuta. Acha mafuta yenyewe ya mawese, lakini kunapatikana mafuta tiba. Mafuta tiba kwa kiwango cha gramu 14. Kijiko kimoja cha mafuta ya mawese unapokiteka, anasema duhunu ahadiyatin ghairi mushbi'a 5 girama, anasema kunapatikana mafuta yasiyoweza kushibisha ndani yake. Ndani ya kijiko hicho kimoja unapata gramu 5. Lakini pia ndani ya kijiko kimoja utapata vitamin H kwa asilimia 11 kwa mahitaji ya mwili ndani ya kijiko kimoja katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo hizi ni baadhi tu ya wasifu wa mafuta haya ya mawese au mafuta ya chikichi, ambayo mafuta haya ya mawese au mafuta ya chikichi yanaenda kukutana na mafuta mengine 9 ambayo yenyewe inakuwa ni mafuta aina ya 10 kwenda kuondosha maradhi katika mwili wa mwanadamu. Tumesema wanachuoni wameeleza mafuta haya aina 10 kama yakipatikana kwa pamoja, yakachanganywa kwa pamoja, tena kwa kipimo maalum cha kitiba, kipimo maalum cha kidaktari, unaenda kuwa umekamata dhahabu ndani ya mwili wako.
No.
Na tunapozungumza vipimo vya kitiba au vipimo vya kidaktari, sawa, maana yake tunakusudia kulenga tiba. Yani iende mafuta haya yaende kuwa tiba na wala isiwe kama ni kiungo.
Ndio. Ndio.
Kama jinsi ambavyo vyakula tunavyokula tunakula kama chakula, hatuli kama tiba. Sasa unapokuja kwenye upande wa tiba utaambiwa kama ni ndizi basi uitumie kwa kiwango gani ili iende kuwa tiba.
No.
Lakini ukila kama chakula, kula tu. Si unakula kama chakula, kula.
Mm.
Lakini kama unakula kama tiba lazima ufuate utaratibu katika hali za namna hiyo.
No.
Kwa hiyo mafuta haya ya mawese au mafuta ya chikichi yanaenda kuungamana na mafuta mengine, tunasema mafuta ya mronge, mafuta ya alizeti, mafuta ya nyonyo, mafuta ya komamanga, mafuta ya arkasusi, mafuta ya hulba au watu, mafuta ya habati saudai, mafuta ya rihani, mafuta ya tini. Kwa ujumla wake wanachuoni wakasema mafuta haya yakikutana kwa pamoja ni zaitu dhahabii, ni mafuta yenye thamani ya dhahabu. Subhanallah. Utaenda kuyapata wapi? Siku ya Ijumaa mosi, na kuandaa ndugu yangu msikilizaji, ili uweze kuyajua mafuta haya ya dhahabu namna gani yanafanya kazi katika mwili wa mwanadamu, kisha ukiridhika nayo siku ya Ijumaa mosi na Jumapili tukutane ndani ya nyumba ya tiba na dua ili kwenda kuyapata mafuta hayo kwa kunywa na kwa kuchua, ili kwenda kuondosha maradhi ya aina mbalimbali yanayosumbua katika mwili wa mwanadamu. Unaweza kututafuta nyumba ya tiba na dua kwa namba ya 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba ya 0758 67 85 52, 0758 67 85 52.
7 52
Ikhwani, ndugu zangu, fawaidu zaitu nakhili lidimagh. Tunaanza sasa faida ya mafuta ya chikichi kwa kutengeneza ubongo au kwa kutibia mambo ya ubongo.
Au sio? Na wale wenye matatizo ya ubongo, ubongo uliokosa kumbukumbu, ubongo uliopoteza mwelekeo, ubongo uliopatwa na stroke, ubongo na kadha wa kadha wa kadha katika hali za ubongo. Tunasema zaitun nakhil, mafuta ya chikichi, masdar mumtazi litukutrinuliz, ina kitu ndani yake kinachoitwa tukutinuriz, wa huwa ahadu ashkali vitamin H, ambayo nayo hiyo ni moja ya mchanganyo unaopatikana ndani ya vitamin H. Maa khasaisin qawiya madadatu laksida tusaidu ala tanshiti dimagh. Sambamba na hiyo vitamin H kuna ile khasaisin qawi ambayo ni antibiotiki maalum ambayo inasaidia katika tanshiti dimagh ya kuweza kuamsha ubongo na ukaweza kufanya kazi katika hali iliyokuwa nzuri, kuutengeneza ubongo, kurejesha kumbukumbu, kuamsha ubongo uweze kufanya kazi yake kutoka katika wenda wazimu. Unajua kuna watu wanapopata wenda wazimu shekhe, si katika kiungo kingine chochote zaidi ya ubongo.
Naam.
Moyo wake uko vile vile, mikono yake iko vile vile, masikio yake yako vile, macho yako vile vile. Kinachoharibika ni ubongo. Sasa ubongo kwenda kuutengeneza kwa kutumia mafuta ya mawese ambayo yaliyochanganywa na mimea, mafuta mengine kwa ujumla wake yanaitwa zaitu dhahabi. Tunaenda kufanya kitu cha ajabu na kizito kabisa katika maisha ya mwanadamu biidhnillahi tabaraka wa taala. Kisha mwanachuoni huyu akaendelea kuelezea, kama tashiru dirasati ila anna zaitu nakhil qad yusaidu ala himayati duhuni ghairi mushbia almutaaddada fi dimagh liyamal ala ibtali amradi sheikhukha. Anasema kama jinsi ambavyo masomo mengi ya kitafiti, kama jinsi ambavyo tafiti nyingi za wanatafiti wa mimea, kama jinsi ambavyo masomo mengi yameelekezwa na wataalamu wa mimea ya kwamba mafuta ya chikichi yana uwezo mkubwa sana wa kulinda na kuutunza ubongo wa mwanadamu, kwa sababu ndani yake kunapatikana vitu vingi sana muhimu kwa ajili ya ubongo wa mwanadamu, ili katika hali ya namna hiyo liyamal ala ibtali amradhi sheikhuha, na kuweza kuondosha ile hali ya uzee wa ubongo. Unajua ubongo nao unazeeka eh?
Naam.
Ikifikia pahala ubongo unaanza kupoteza kumbukumbu. Mtu anasahau mpaka mwanawe katika hali za namna hiyo. Lakini pia na kutibia amradhu sakatatu dimagh, asakatat dimagh, kupooza kwa ubongo katika hali za namna hiyo. Yote haya utaenda kuyapata siku ya Ijumamosi ndani ya nyumba ya tiba na dua inayopatikana hapa hapa Mtwara mjini, maeneo ya Chuno, jirani na mnara wa simu. Hapo utaenda kutupata kwa idhini yake tabaraka wa taala kwa namba 0713 43 98 91 au kwa namba 0758 67 85 52. Ama faida nyingine ya mafuta ya zaitul nakhil, anasema fawaidu zaitul nakhili lilqalbi, mafaida ya mafuta ya chikichi kwa kutibia moyo, kwa kutibia moyo. Kwa nini? Anasema kad la takunu hunaka ithbatin amalia ilmiya kafia. Zipo tafiti nyingi ambazo zinakinzana. Wapo watafiti wanasema kwamba inatibia moyo, wakati mwingine wanasema, wengine wanasema kwa moyo hapana, katika hali za namna hiyo. Sasa mwanachuoni anasema lakin min shai'i ala zaiti nakhil yusaid ala khafdhi nasabati kulusturura dara wa ziyadatu nasabati kulusturu jayida. Lakini sasa anasema walakin min shai'i, anasema lakini katika taarifa za kitaalamu zilizozagaa sana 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 zinathibitisha ya kwamba zait nakhili, mafuta haya ya chikichi, yusaid ala khafdhi nasabati kulusturura dara, anasema yanaweza kuondosha na kupunguza kiwango kikubwa sana cha koresto, yani lehemu iliyozidi katika damu ya mwanadamu ambao ni mbaya katika afya ya mwili wa mwanadamu, wa ziyadati nasabatu kolesterol jayida, na kwenda kuzidisha kolesterol iliyokuwa nzuri katika mwili wa mwanadamu. Unaona mambo hayo?
Naam.
Kwa nini katika hali za namna hiyo? Anasema ma yusaidu ala wiqayati min amrad alqalbi. Kitendo sasa hicho, kama mafuta haya utaenda kuyatumia, maana yake utaenda kupunguza kolesterol iliyokuwa yenye madhara. Kama utaenda kuiondosha kolesterol yenye madhara, maana yake utaenda kuzalisha vizuri kolesterol iliyokuwa nzuri. Na kama utaenda kuzalisha kolesterol iliyokuwa nzuri ndani ya mwili wako, kitendo hicho kitasaidia wiqayatu min amradhi alqalbi, itaenda kuzuia kuweza kupatwa maradhi ya moyo katika hali za namna hiyo. Sasa kwa nini tusiweze kujitibia? Bwana Kimata, lazima tujitibie. Watu wanahangaika na maradhi ya moyo.
Naam.
Maradhi ya moyo ni chanzo cha presha. Maradhi ya moyo ni chanzo cha kizunguzungu. Maradhi ya moyo ni chanzo cha sijui moyo mpana. Maradhi ya moyo ni chanzo cha mishipa kuziba ya damu na mambo mengine mengi. Kwa hiyo tunaweza kwenda kujitibia moyo wetu kwa kutumia mafuta ya dhahabu, ambayo ndani ya mafuta ya dhahabu kunapatikana mafuta ya chikichi kwa idhini yake tabaraka wa taala. Tunapozungumza mafuta ya chikichi, Bwana Kimata, naamini watu wa Mbeya, maeneo ya kule wapi kule wilaya gani ile inaitwa?
Naam. Wapi?
Kuna wilaya moja Kyela.
Kyela.
Mbeya.
Wilaya ya Kyela Mbeya. Ndio wakulima sana wa chikichi. Lakini tunapozungumza mawese au hizi chikichi, watu wa Kigoma kama wako hapa wanaelewa vizuri sana yani. Wana majina yao kule. Kule zinaitwa chikichi. Wao kule wanaita ngazi. Sio chikichi. Wanaita ngazi. Au sio? Na ile tufe lake la ndani linaitwa mse.
Ya salam.
Ya salam. Basi hapo kama kuna Mkigoma huko ananisikia huko anasema huyu bwana alishawahi mimi tumetembea kwingi sana eti. Kama jinsi ninavyo nikitoka huku labda nikaenda Bukoba nikaanza kuelezea korosho. Au sivyo?
Naam.
Sasa mtu wa Bukoba anajua korosho sababu kule mwambie bitoki. Iwe bitoki byane.
Ndizi zangu hizo.
Tutakula senene. Mimi nawatania ni watani zangu, lakini wewe sio mtani wako.
Siku ya Jumamosi na Jumapili, ndugu zangu, ndani ya nyumba ya tiba na dua, haya mafuta yana faida nyingi sana ndani ya mwili wa mwanadamu. Tena yanapunguza maumivu mbalimbali ndani ya mwili wa mwanadamu, kama vile wale watu ambao wanasikia kichwa kinauma upande upande. We ndugu yangu, njoo uchukue, hebu sugua hiyo sehemu ambayo inauma kwenye kichwa kinauma upande upande, paka hiyo sehemu, chua, maumivu unaenda kuyaondosha yote hayo maumivu ambayo yanakusumbua ndani ya hicho kichwa. Miguu inawaka moto, njoo uchukue, chua hiyo miguu, unaenda kuondosha hizo shida. Njoo uchukue haya mafuta kwa ajili ya kukusaidia matatizo mbalimbali ambayo yanapatikana ndani ya mwili wako. Uondoe maradhi ya mafuta ambayo yanaziba kwenye ile mirija ya damu, kwenye mirija ile ya moyo. Karibu sana ndani ya nyumba ya tiba na dua, ni hapa hapa Mtwara mjini, maeneo ya Chuno Mnarani, karibia na barabara iendayo Machinjioni au shule ya msingi Chuno. Karibuni sana.
Naam. Waweza kutupigia kwa namba ya 0713439891, 0713439891, au kwa namba 0758678552, 0758678552.
5 8 67 85 52. 7.
Ikhwan, ndugu zangu, fawaidu zaiti nakhili litazizi mustawiyat vitamin alifu. Anasema mwanachuoni huyu Ibn Sina, mwanachuoni mkubwa huyu anaitwa Ibn Sina.
Naam. Ibn Sina.
Katika kitabu chake kinachoitwa Alqanunu fi Tibbi, kina mijaladi 4 Sheikh.
Naam.
Anaendelea kuelezea katika hali ya namna hii, na hapa niko na mjaladi wake huu mmoja, tuna tabahari.
Naam.
Ibn Sina anasema fawaidu zaiti nakhil, faida ya mafuta ya chikichi, litaazizi mustawiyati vitamin alifu, kwa kuenda kuamsha na kuongeza vitamin A katika hali za namna hiyo. Kwa nini ya kwamba inaweza kufanya hali ya namna hiyo? Kwa sababu wapo watu ambao wanaugua maradhi, kumbe ni kwa sababu tu ya kupungukiwa na vitamin A.
Naam.
Sasa ukimpatia kitu ambacho kinachoenda kutibia kuongeza vitamin A, maana yake mtu anapona huyo.
au sivyo?
Naam.
Katika hali za namna hiyo anasema yumkin an yusaid zaiti nakhil ala imdadi jismi bijaraati kafiyati min vitamin alif. Anasema inawezekana kabisa kwamba mafuta ya chikichi yakasaidia kwa kiwango kikubwa katika kujaza, yani kuamsha kiwango kikubwa cha kutosheleza cha vitamin A, khasata man yuanuna min naqsihi au almuarridina likhatri naqsihi. Anasema hasa hasa mafuta haya ya chikichi yanaweza kwenda kumsaidia huyu mtu katika mwili wake kwenda kuamsha nini na kuzidisha ile vitamin A, hasa hasa kwa wale ambao wanaoelekea waliopo katika hatari ya kupungukiwa hiyo vitamin A, na hata wale ambao wapo katika hatari ya kupungukiwa, yani ambao tayari washapungukiwa na hata wale ambao wanaelekea kwenda kupungukiwa na vitamin A. Kumbe mtu akitumia hii anaenda kurudi kuwa vizuri kwa idhini yake subhanahu subhana.
Naam.
Ndio maana Mwenyezi Mungu subhana akasema falyanzuril insanu ila taamihi, afanye tafiti mwanadamu chakula chake anachokila kwa idhini yake subhana. Ikhwani, tunasema zaitun nakhil qudratahu ala muqawamati alamati taqaddumi fi sanni.
Naam.
Anasema mtu atakayetumia mafuta haya katika hali ya namna hiyo, au wale ambao wanatumia mafuta haya ya chikichi, angalia faida yake jinsi zilivyo. Wewe kawatazame wale watu wa kule Mbeya, tumesema wilaya gani ile?
Kyela.
Kyela.
Yala.
Kawaangalie watu wa Kigoma ambao ndio wakulima wa hii kitu.
Naam.
Wengi wao kuzeeka ni kugumu sana. Yani kuzeeka zeeka, yani sio kwamba ni mtu mdogo alafu amezeeka. Unajua kuna mtu umri wake ni mdogo halafu muonekano wake ni wa uzee.
Naam.
Sasa wakule wa huko Kyela unawakuta kwamba umri wake ni mkubwa, muonekano wake wa kitoto. Kwa nini mwanachuoni anasema hivi? Zaiti nakhil, mafuta haya chikichi, ghaniyu bil ahmadi duhuniya almushbi'a, yamekusanya kiwango kikubwa cha asidi ambayo ni ya mafuta yenye kushibisha, allati tusaid ala tartibi basharatika wataniimiha. Asema na pia inasaidia kuweza kufanya rutuba, tartibi albashar, yani kuifanya ngozi yako iwe mbichi mbichi, kuifanya ngozi iwe mbichi mbichi na kuifanya kuwa laini nyororo, sawa, kuwa mbichi na nyororo.
Naam. Naam.
Sasa kuna mtu mwingine ngozi yake sio mbichi, maanake ni kavu, halafu sio nyororo, maanake sasa huyo ikifika kipindi kama hiki hapa cha kupauka ni hatari shekhe, maanake ngozi yake haina ubichi au haizalishi ubichi ubichi.
Naam.
Lakini ya maanake zile enzyme, maanake ili ngozi ipate kuwa na ubichi ubichi iwe na zile enzyme. Si unaona hata hivi vitanga vitu vya mikono hivi ukivipapasa hivi utakuta kama kuna ubichi ubichi, si ndio?
Unyevunyevu.
Unyevunyevu, au sivyo? Hizo ndio zinaitwa enzyme. Sasa kama mwili unakuwa mtu akijikusa hivi anakuwa kitanga chake cha mkono chenyewe ni kikavu kweli kweli, maanake mwili wake hauzalishi enzyme, yani hautengenezi ubichi ubichi. Sasa kama unakuwa hautengenezi ubichi ubichi, huyu mtu ngozi yake kwenda kunyauka na kukosa ule ulaini ni kitu cha kawaida. Sasa na mwanadamu unatakiwa ngozi yako iwe kidogo soft, au sivyo?
Naam.
Katika hali za namna hiyo.
Softi.
Sasa mwanachuoni anasema hususan idha kunt tuanina, na hasa kwa akina mama inakuwa kwao ni bora zaidi. Unajua mama ni bora awe na ngozi nyororo.
Naam.
Mama anatakiwa awe na ngozi mbichi mbichi, au sivyo?
Naam.
Sio mama awe na ngozi kavu, sio mama awe na ngozi isiyokuwa laini, inakuwa ni ngumu.
Naam.
Wao hawajaumbika katika hali ya namna hiyo.
Naam.
Automatically miili yao Mwenyezi Mungu ameumba wawe
Laini.
Laini.
laini, au sivyo?
Naam.
Sasa ukimkuta mama amekuwa ni mgumu, yani ngozi yake ni ngumu, edha matunzo ya ngozi yake hayapo, kwa sababu nao wanaume nao imekuwa ni mtihani.
Naam.
Wanaume hata kwa
Ya salam.
ya salam, acha nisiende huko.
Sasa bwana Suana anasema khususa idha kunti tainina min albasharati shadidati aljafaf, anasema hasa hasa kwa mama ambaye anasumbuliwa na ngozi ambayo iliyokuwa na ukavu sana. Basi kumbe mama anaweza akawa ni mrembo vizuri kwa kuja kupata mafuta ya dhahabu, yanaenda kumfanyia mambo mazuri kwa ngozi yake kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa hiyo yusaid kadhalik yusaid zaiti nakhili ala istiadati tawazini albashar, lakini pia mafuta haya ya chikichi yana uwezo mzuri wa kuweza kusaidia istiadati tawazini albashar, kurejesha uzani mzuri wa ngozi ya mtu. Ngozi ya mtu iwe na uzani wake uliokuwa mzuri. Lakini pia watahakum fi ifrazi zuyut tabiiya murattabat, anasema na pia kwenda kufukuza yale mafuta mafuta ambayo nayo ni ya kulainisha, lakini si mazuri katika kuilinda ngozi.
Naam.
Sawa eh? Baadhi ya wa mama, labda nitoe tu mfano wa haraka haraka. Mfano, si unaona hizi pua zetu hizi eh? Ukizifinya hizi bwana Kimata, utakuta kuna mafuta fulani yanayotoka, si ndio?
Mm.
Ehe. Sasa meupe, au sivyo?
Meupe. Mm.
Sasa haya ni mafuta, ni kweli yapo kwenye ngozi, lakini si mema kwa ngozi, sio mafuta rafiki ya ngozi, au sivyo?
Naam.
Ni uchafu.
Ni uchafu wallah.
Mm.
Sasa unakuta wale wengine wanaenda kufanya, wanaita nini, scrub, sio?
Massage, scrub.
Scrub, sio?
Eh.
Sasa si wengine hata tunajui shekhe, sisi tunatumia mafuta ya dhahabu tukusha habari yake.
Ah, au sio?
Sasa nasikia wengine kuna wanafanya wa scrub, sijui wana wa scrub sijui
Scrub kwa njia rahisi huita tu massage.
massage, au sivyo? Kwamba ngozi inaenda kuwa vizuri. Sasa mwanamume ukaenda kuchezewa chezewa na binti kule na kuchezea, haipendezi, hailete mvuto eh?
Kabisa.
Mm, mm.
Shekhe Kimata, ukaenda kukalishwa kwenye vile viti pale na binti
Nahamasisha mambo mabaya.
Mtihani Sheikh, mtihani.
akawa kusugua sugua uso na nini, mara kashikashika masikio, kazungusha shingoni. Kumbe ukija kupata mafuta haya ya dhahabu, wewe mwenyewe tu automatically inaenda kufukuza mafuta yaliyokuwa mabaya yenye kuweza kudhuru ngozi ya mwanadamu katika hali za namna hiyo.
Mtihani.
Ikhwani, ndugu zangu, lakini pia tunasema yahtawi zaiti nakhili ala vitamin H. Mafuta haya ya chikichi yamekusanya kiwango cha vitamin H, wa huwa ahadu madadatu al-aksidan qawiya allati tuqawimu tajaidi wa khututu arrafia. Lakini pia ni vitamin H ambayo ina uwezo mzuri wa kuwa ni antibiotiki nzuri ya kwenda kutibia na kuondosha ukavu wa ngozi wa mwanadamu, lakini pia na zile khututu, michirizi.
Naam. Naam.
Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wamenenepa kisha wakakonda, unamkuta anakuwa na michirizi katika ngozi yake.
Naam.
Hasa wa mama ndio napenda sana kuwatokelezea. Mfano katika huu mkono, kwenye kigimbi hiki cha mkono hiki, kama alikuwa ni mnene kapungua, unakuta ana michirizi chirizi
Na hata sio lazima apungue, hata akinenepa tu.
hata akinenepa ala, basi ile michirizi ile kwenda kuitu tena, unakuta michirizi yenyewe kama imetengeneza kama ugumu ugumu, utasema kama ni mshipa fulani umekatiza pale Sasa kumbe kwenda kuiondosha, ukipata mafuta ya dhahabu unarudisha mwili wako ukae sawa, sio unakuwa na michirizi michirizi imetoka huku imekatiza huku, ramani imeenda huku imeenda kule.
Mm. Mm. Mm.
Unakuwa na ngozi yako iliyokuwa nzuri kwa idhini yake subhana. Ikhwan, ndugu zangu, ni mazuri ni mengi, tunasema yajayo yanafurahisha.
Ndio.
Leo ndio tumeanza, lakini kesho Jumatano tutaelezea mmea mwingine na mwingine na mwingine mpaka tumalize mimea yote 10. Kama hatukuweza kuimaliza, tutaongea, tutakaa kabineti na nyumba ya tiba na dua tuone kama itaweza kuendelea wiki ijayo au tuishie hapo hapo. Lakini tunasema mafuta ya dhahabu, mafuta ya dhahabu yanaenda kutoka siku ya Ijumaa mosi na siku ya Jumapili. Na kwa nini yanaitwa mafuta ya dhahabu? Ni kwa sababu wanachuoni wamesema kwamba mimea 10 mafuta yake yakikutana kwa pamoja na vipimo vikawekwa kwa vipimo maalum vya kitiba, yana thamani ya dhahabu, kwa maana ya kwamba ile thamani yake ni sawa na thamani ya dhahabu, kwa maana kwamba mtu anapoiona dhahabu lazima ikimbilie, Sheikh, au sivyo?
Ndio.
Hakuna mtu asiyeipenda dhahabu, si ndio? Kwa sababu ni kitu aghalu thaman, ni kitu chenye thamani ya aghali. Sasa katika mafuta ambayo ni mafuta yenye uzani wa dhahabu ni mafuta ya mronge, mafuta ya chikichi, mafuta ya unasema duaru shamsi ile nini alizeti, mafuta ya nyonyo, mafuta ya arkasus, mafuta ya hulba, mafuta ya habati saudai, mafuta ya rihani, mafuta ya tini na mafuta ya urs. Mimea mafuta aina 10 ambayo yakipatikana kwa pamoja kwa vipimo maalum vya kitaalamu wanasema ni mafuta yenye thamani ya dhahabu, na sisi tukayaita zaitu dhahabia, mafuta ya dhahabu. Kwa hiyo unapofika siku ya Jumamosi au Jumapili, naambie tu Sheikh Hamisi Suleimani, nimefata mafuta ya dhahabu kwa idhini yake tabaraka wa taala, nami nitakupatia. Utaenda kutumia kunywa kwa kipimo maalum kulingana na tatizo lako linalokusumbua. Utaenda kuchua kwa kipimo maalum kulingana na tatizo lako linavyokusumbua kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa hiyo waweza kuanza kuweka oda yako mapema. Anza kuweka oda yako mapema, jiandae mapema, kwa sababu maradhi yanatofautiana ukubwa na umri wake. Kwa hiyo wapo ambao wataweza kupata chupa 2 zikawatosha tu kuweza kutibia maradhi yao. Wapo ambao wataweza kupata chupa 5 ili aweze kutibika apate chupa 5. Ili aweze kutibika lazima apate chupa 10. Katika hali za namna hiyo, yani ukweli ni lazima uongeleke. Sheikh wangu Bwana Kimata, huwezi kufananisha sukari kwenda kuitibia sukari na kwenda kutibia ngozi.
Naam, naam.
Haviendani eti.
Haiwezekani.
Ngozi ni sekunde tu imesharudi katika hali yake. Lakini sukari ni zaidi ya hapo. Sasa huwezi kumwambia kwamba chupa moja tu basi itatosha kwa sukari yako yote. Hapana. Jitahidi, jiandae kwanza na thamani yake, yani thamani yake ni aghali, lakini kwa mahaba na mapenzi ya nyumba ya tiba na dua tunaileta kwa thamani ya shilingi 5,000 tu kwa chupa.